Anayeweza kugeuza alichokipanga Mungu.
Moja kati ya stori kubwa za mwaka huu ambao tunakwenda kuumaliza mwaka wa 24,
Sote ni wapitaji na wasafiri. Hakuna atakayeishi milele.
kiukweli tariki 4 za mwezi wa 8 ni siku ambazo hazitokwenda kuvutika katika kumbukumbu zetu,
Nenda salama.
Moyoni tunalia manunguniko, ametutoka ndugu yetu, huku tunalia na kuomboleza, machozi yetu afute nani?
siku ambayo tulipokea taarifa za kusikitisha kwenye mitandao yote. Kulizagaa taarifa zinasema kwamba mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka pale Marekani Saint Stephanie amefariki dunia.
Ngoja tuseme asante kwa yote, maana kazi zako hazina makosa.
Kikweli ni moja kati ya taarifa ambazo zilisikitisha sana, zikainua mambo mengi kwenye mitandao.
Baba, tufute machozi peke yetu hatutoweza. Njoo tufute machozi Baba, ili janga ni ngumu.
Vijana wakasema, wengine wakaenda mbali kwa kusema kwamba wazee wanamaliza vijana.
Yesu, tulikuwa na nia ya kuishi naye, lakini leo ametuacha, ametangulia mbele zake.
Leo ikiwa imepita takriban wiki 20 hatuko naye tena, hayati Saint Stephanie tunamkumbuka na tunaendelea kumuenzi sisi kama Masifa.
Kanisa tulikuwa tujamchoka ndugu yetu, leo ametuacha. Tulimupenda sana mchungaji, familia tulitegemea kwa mambo mengi, leo katuacha Yesu. Moya mfariji mwema ni wewe Baba, tusaidie.
Ndio maana tukasema tuwaletee stori kubwa ya mwaka wa
Ili janga ni ngumu kwetu, akili mpaka zinachoka.
2024. Kikweli
Yesu, tufute machozi, Yesu, tufute machozi.
mwaka huu ulikuwa mwaka wa majonzi sana kwa vijana wa community ya Babondo kutoka pale Marekani.
Fariji mwema ni wewe, fariji pia familia, fariji mwema ni wewe, fariji pia hata kanisa, hata watoto nao wafariki.
Tulipoteza zaidi ya vijana hata 10 ambao walifariki kwa siku tofauti tofauti, lakini mwezi wa 8 ulikuwa wa
Tufariji Yesu.
Taarifa ilipofika nilizani uongo, ghafla tu taarifa ilipofika nilizani uongo, kumbe kweli umeondoka.
majonzi makubwa baada ya kupoteza mwanamuziki nguli wa muziki wa nyimbo za Injili Saint Stephanie. Baada ya siku kadhaa tulitangaza pia kifo cha aliyekuwa comedian kutoka pale Kamini Nyarugusu, pia alikuwa akipatikana pale Marekani,
Mungu wa ila
Didier Drogba, naye alifariki baada ya siku kadhaa. Majonzi nayo yakaendelea kuwapiga Wabembe ambao walikuwa wakiishi pale Marekani.
Kumbuka wema wako duniani, moyoni naumia, ushauri na upendo wako we, hakika moyoni naumia, nitakukumbuka we, nitakukumbuka we, nitakukumbuka we.
Masifa pia tulitangaza taarifa hizo ambazo hazikupokelewa kwa furaha kwa sababu zilikuwa za kusikitisha. Tukienda kufunga mwaka huu wa 2024, tunaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu tuna imani kwa siku hizi ambazo zimebaki tutakwenda kuzimaliza salama, lakini tunaendelea kuwaombea ndugu zetu ambao walitangulia mbele ya haki. Masifa tunasema tuko pamoja na familia zao kuendelea kuwafariji. Saint Stephanie ameacha pengo kubwa kwenye muziki. Ukiangalia hadi sasa nafasi yake bado inaonekana. Tumetoa top 5 ya nyimbo ambazo zimefanya vizuri mwaka huu, na wimbo wake ambao alishiriki pia umepata nafasi ya kuonekana wimbo bora kwenye zile nyimbo 5.
Wajane twalinganishwa kama maua, twachanua twanyauka, tena twasafiri, sote tunapita.
Endelea kupumzika salama legend wa muziki, endelea kupumzika salama rafiki, endelea kupumzika salama baba, endelea kupumzika salama
Oh, umelala wewe, ah, umelala yo, oh, umelala wewe, ah, umelala yo,
mwalimu.
oh, oh.